Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesema anasikitishwa mno kuona asilimia kubwa ya dawa zinazotumika nchini kununuliwa kutoka nje ya nchi, hali ambayo inalikosesha taifa fedha nyingi. Samson Charles anayo taarifa zaidi.
Rais Dr. Magufuli ametoa kauli hiyo leo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa magari 181 ya kusambazia dawa Bohari Kuu ya Dawa, ambapo amesema ni asilimia 6 tu ya dawa zinazotumika nchini zinanunuliwa ndani ya nchi, huku asilimia 94 zikitoka nje ya nchi. Amesema bajeti ya dawa kwa sasa imefikia shilingi bilioni 269 na ukijumlisha fedha zinazotolewa na mfuko wa fedha dunia inafikia zaidi ya shilingi bilioni 500, ambapo karibu asilimia yote ya fedha hizo zinaenda nje ya nchi kutokana na kutozalisha dawa nyingi nchini.
Inauma mno mkusanye pesa kwa watu maskini, mnapata bilioni 269, halafu hizo fedha zote mnazichukulia mnawapelekea wawekezaji wa nchi zingine. Kwa hiyo mnakwenda kutengeneza ajira za watu wengine badala ya kutengeneza ajira za Watanzania. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni chombo la kukusanya hela kwa ajili ya nchi nyingine. Mimi sio mbaguzi, lakini hili linauma.
Rais Dr. Magufuli pia ameipongeza Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kusimamia vyema ujenzi wa vituo vya afya nchini, ambapo kwa sasa vimefikia vituo 7284 pamoja na kuanza kuviwezesha vituo hivyo kufanya upasuaji mdogo ili kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto nchini. Hata hivyo, Rais Dr. Magufuli ameonekana kukerwa na tabia ya kukwamishwa kwa dawa za hospitali za umma bandarini kwa muda mrefu na kuagiza viongozi wahusika kukomesha mara moja tabia hiyo ambayo inachangia ucheleweshaji na upatikanaji wa dawa muhimu.
Sasa tutengeneze njia, tuwakusanye mapharmacist wetu waliosoma, tuwachukue madaktari wetu walioretire, watengeneze simple company, tuwape kazi hii. Kujaribu si kubaya.
Pamoja na mambo mengine, Rais Dr. Magufuli ameipongeza MSD kwa kutekeleza ipasavyo agizo la kuagiza dawa moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji na kuachana na mfumo wa kupitia kwa watu, na kuongeza kuwa tayari matokeo mazuri sasa yamepatikana.